Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana ametupa neema tena kuweza kuwemo nyumbani mwake. Mtu asiyeelewa, asiyejua anaweza kafikiri ni kwa sababu yeye mwenyewe kajiwezesha. Mtu akisikia na nguvu, kisikia anatembea vizuri, hakuna shida ndani ya mwili wake, anaona kwamba yeye anazo nguvu zinazomwezesha na amefika hapo kwa sababu yake yeye mwenyewe. Sio kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Niombe tuwe tayari kuweza kulipokea neno la Bwana ambalo mchana wa leo ametuandalia. Somo letu la leo kichwa chake kinasema amua kuwa mshindi. Amua kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kuwa mshindi. Nitaomba mtusomee andiko la Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 na mstari wa 25. Somo letu amua kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema neno letu la leo amua kuwa mshindi, na tunaliona andiko hili ya kwamba na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika mambo yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kushinda, lazima tuweze kufanya au tuwe na mambo mawili katika andiko hili, ya kwamba ni lazima kujizuia katika yote. Jambo la kwanza ni lazima kujizuia katika yote, lakini jambo la pili ni kuutesa mwili na kuutumikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote anayeamua kuwa mshindi ili aweze kufanikiwa kushinda, anajizuia katika yote, lakini pia anaamua kuutesa mwili wake na kuutumikisha. Haleluya. Anaamua kuutesa mwili wake na kuutumikisha. Naomba unisomee mstari unaofuata katika andiko hilo.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama
Apigae hewa.
apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo, naye alikuwa anajaribu kuelezea, anatoa mfano wa mtu aliyeamua kuwa mshindi. Haleluya. Anasema mtu ambaye ameamua kushinda katika michezo ni lazima ajizuie na mambo yote. Yako mambo ambayo unapaswa kujizuia ili upate kushinda. Haleluya. Ili upate kushinda. Unaposema unashindana katika mchezo, manake kuna wengine ambao uko nao na wao wanataka ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao wanataka ushindi, na hao watakuwa ni maadui wako, wako tayari kukufelisha wewe usifanikiwe kuweza kupambana vizuri ili wao wakupite waweze kushinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona watu wa michezo, kama ni mbio, kama ni mpira, tunaona namna ambavyo wanajitabisha ili waweze kuhakikisha wanajipatia ushindi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anayetaka kushinda katika mchezo wa mbio, wa kukimbia, maana yake hawezi kulala. Hawezi kulala. Ni lazima ahakikishe anakimbia vya kutosha. Kuna watu wanakimbia, wanatoka hapa mpaka Bagamoyo wanarudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu anatafuta kuweza kushinda, anajiandaa na mchezo ambao atacheza wa kukimbia ili aweze kushinda. Manake anaiandaa pumzi, anaiandaa nguvu ya mchezo wenyewe wa kushindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona hao watu wa mpira wanafanya mazoezi sana, hawezi kulala, kila wakati wanafanya mazoezi ili waweze kushinda. Kwa hiyo wana mambo wanayojizuia nayo ili wasiweze kushindwa, ili waweze kushinda. Bwana asifiwe. Wana mambo wanayojizuia nayo. Huwezi kutafuta kushinda wewe mkimbiaji huku unapenda kula chipsi, si ndio? Huwezi kujitafuta kushinda wewe unayekimbia huku umelala tu, hujishughulishi, hujiimarishi, hujijengi. Sio rahisi kushinda. Bwana Yesu tusaidie sana. Tunaona watu wanakimbia kwa masafa marefu sana ili waweze kufanikiwa katika mchezo wao wa kukimbia, wawe washindi wa kwanza. Hii ya kufanya mazoezi ni maandalizi ya ushindi, ni maandalizi ya kucheza mchezo na kwenye lengo la kushinda. Kwa hiyo kama mtu unayetarajia kwenda mbinguni, amua kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kushinda, fanya mazoezi. Hapa tunaona mtu aliyeamua kushinda huyu anajizuia na mambo yote, lakini aliyekusudia kushinda anautesa mwili. Haleluya. Anautesa mwili na kuutumikisha. Sisi ambao tuna taraja la kwenda mbinguni, ambao tayari tuna matumaini kwamba ipo siku tusiyoidhani Yesu atakuja atutwae twende kwake mbinguni ambako alituandalia. Katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile 14 Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama si hivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali ili nilipo nanyi muweze kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu alienda kutuandalia makao na alituambia tarudi, tunatarajia kumlaki mahewani mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama na wewe ni hivyo. Mimi ninatarajia kumlaki Yesu Kristo siku atakayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mazoezi haya tunayoongelea, tunayojizuia, tunajizuia na vitu vya dunia, tunajizuia na mambo mengi ya anasa ambayo yangetufanya tuzame katika hayo, tunajizuia nayo ili ya kwamba tuweze kumlaki siku moja atakayokuja. Hayo yanatufanya tuwe tayari kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu alituahidi atakuja kututwaa tena. Sasa unajiandaaje? Ndio maana tunakumbushana, ndio maana tunaendelea kuelezana haya. Wakati mwingine sisi ni binadamu na katika kuwa wanadamu tunajisahaulisha, tunakuwa tunasahau. Ndio maana tunaendelea kukumbushana. Si kwamba hujasikia, sio kwamba hujui, lakini tunaendelea kukumbushana ili kama kuna mahali umelala uamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kila mtu ambaye anajua ya kwamba anatarajia la kwenda mbinguni aweze kuamka, amsubiri Bwana. Unamsubiri Bwana kwa njia gani? Unajizuia na mambo ya dunia, unajizuia na mambo yanayoweza kukukwamisha ili usiweze kuendelea. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema na yeye anapigana, anasema na yeye anajitahidi asije kuwa amehubiri wengine halafu na yeye akawa ni mtu atakaye kuja kukataliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi kama watumishi wa Mungu, ninaposema mtumishi wa Mungu, silengi tu mimi niliyesimama huku, silengi mzee wa kanisa, silengi tu shemasi, nalenga na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sote ni watumishi wa Mungu, na kwa bahati nzuri katika hilo, na shetani ni mtumishi wa Mungu. Mnalielewa hilo? Nimewashangaza wengi. Na shetani ni mtumishi wa Mungu. Au mjajua kama Mungu anamtumiaga? Na shetani Mungu anamtumia. Kiona kuna mtu anatakiwa kuuawa, shetani anafanya kazi hiyo. Namwambia muondoe huyo hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na yeye ana utumishi wake. So kwamba kila mtumishi anaenda mbinguni, hapana. Yeye shetani haendi mbinguni. Na yeyote anayefanya mambo ya kishetani haendi mbinguni. Kwa hiyo ndio maana tunajiandaa, tunajitahidi kuelekezana ili ya kwamba tuweze kujua yatupasayo kutenda. Tunapaswa kujizuia ili tuweze kumlaki Bwana mawinguni, tuweze kuwa washindi kama ambavyo tumekwisha kusema mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajizuia na mambo hayo.
Nitarudia. Biblia inasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Mstari wa 26. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
bali anautesa mwili wake isije katokea yeye mwenyewe, kwa sababu amehubiri, amewaambia watu habari za Yesu Kristo, alafu kumbe kafanya uzembe sehemu fulani, basi akawa mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili neno linaweza kutusaidia. Yaani usijikubali tu moja kwa moja kwa sababu unamwimbia Bwana, kwa sababu unahubiri habari za Yesu Kristo, kwa sababu unafanya haya na yale ya kimungu, ukafikiri sababu hiyo inatosha tu kukupeleka mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Paulo anasema na yeye anajitahidi, anapambana ili ya kwamba afanye vizuri, asije akakataliwa hata kama amefanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata wewe unapaswa kujitahidi, usikae tu ili mradi, yani usikae tu ukafikiri umefika. Hapana, jitahidi, fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, fanya vile ambavyo Bwana anataka ufanye. Kinyume na hapo utakataliwa. Mahali pengine neno la Mungu linasema ya kwamba ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi mlio waovu. Kwa sababu kuna watu wa namna hiyo wanafikiri kwamba walimtumikia Mungu, walifanya kazi ya Mungu kwa kutumia jina la Yesu, wakafikiri ndo tiketi ya kwenda mbinguni. Kumbe Mungu akawa hawajui. Wanajitahidi kujitetea, Bwana hatukutoa pepo kwa jina lako, Bwana tukufanya haya na yale kwa jina lako. Atawaambia ondokeni kwangu, si maana sikuwajua ninyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu watakao kuja kushangaa Bwana anawakataa. Tujitahidi tufanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Tujitahidi kufanya jitihada na bidii katika kumtafuta Bwana, na tuhakikishe tunampata ndani ya mioyo yetu. Tuhakikishe tuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwepo mtu ambaye anaweza akakukatisha mbio zako za kumtafuta Bwana. Asiwepo mtu atakaye kufanya wewe utoke kwenye mstari hali ulikuwa ukiendelea ukimtumikia Mungu kwa ajili ya mambo yake tu akakutoa na wewe ukakubali. Usikubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu ni vibaraka wa shetani hata kama uko nao karibu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani anawatumia kabisa, na usipokuwa na macho ya kuona na kujua na kutambua, ukawa na ufahamu wa kutambua, utajikuta umetoka kwenye reli ukafikiri una sababu ya kutoka kwenye mstari. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna sababu ya kutoka kwenye mstari kwa ajili ya mtu. Mtu ni mtu, wala hana mbingu ya kukupeleka wewe. Anapokuja kinyume, hebu muangalie kwa macho manne ya kimwili na ya kiroho pia, muone. Uone kama amekusudia kukuondoa kwenye mstari, usikubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Wako watu wengi, hata kama mnasali wote, hata kama mnakaa karibu, wanatumikishwa na shetani. Hao mgundue mara moja, muombee Mungu ili na yeye amuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usipaze sauti kulalamika, mwambie Bwana Mungu wako. Na haya mazoezi yanayofanyika, tunasema kwamba mtu huyu ili afanikiwe ashinde, anajizuia na mambo yote. Ni lazima uwe na maombi. Ni lazima ujitahidi kumwomba Mungu. Mungu ndiye anayeweza kukuweka sawa. Mungu ndiye anayeweza kukufariji na kukuelekeza pita hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna watu wana maneno ya kuvunjana moyo, na wakati mwingine unamuona kabisa ni shetani huyu, kumbe amevaa sura ya mtu lakini ni shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unafikiri shetani amelala? Shetani anatembea tembea akitafuta mtu ammeze, si ndio? Sasa uwe na macho hayo ya kunatazama hivyo. Wewe mwenda mbinguni unayetarajia, unayeamini ya kwamba iko siku nitaenda mbinguni, lazima uwe na macho hayo. Usifikiri uko peke yako, na usifikiri kwamba mtu anapokuja kwako akatamani kukutoa kwenye reli ukafikiri yeye mwenyewe ni yeye. Yeye mwenyewe ameshatumika tu. Kuna adui anamtumia, halafu ajui. Ni nafasi yako pia ya kupambana hata kumwombea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa asije akakuvunja moyo halafu na ukatepeta ukawa hoi, hapo hakuna naye okoa mwingine, mnaangamizana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hayo yote yanafanyika ili upate kushinda, kwa sababu vita vyetu sio vita vya damu na nyama, si ndio? Kwa hiyo unaamua tu, unajua kabisa kwamba hii ni vita ya kiroho. Unaamua kwamba ngoja nipambane kiroho. Haleluya. Ni muda wako wa kumwambia Mungu unapoona mambo kama hayo, muda wako wa kupambana. Unaamua kwamba hakuna kitu kitakachonitoa kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi nawaambiaga mimi nilikuwa kwenye imani ya Kiislamu huko, si ndio? Nilitoka huko. Sasa kama nilitoka huko na tayari nimeijua kweli ya Mungu, nimemjua Mungu ni nani, Afu nije nikubali tu mtu ambaye namuona kabisa mtu pengine ametumiwa, namuona kabisa ametumiwa, huyo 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 anakuja anakuja. Sina mpisha tu anaondoka. Nafanya tu hivi, napita hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa una kinga kifua, unayabeba, unaanguka, utaanguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Simama imara, amua kuwa mshindi, sio kwa maneno, sio kwa kuangalia na macho haya ya mwili. Ingia mbele za Mungu, uwe na nafasi ya kumtafuta Bwana na kumwambia Bwana kwamba haya mbona yako hivi, ili akuelekeze cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote yanafanyika ili uweze kuwa mshindi, kwa sababu vita vyetu sio vya kimwili wala sio vya damu na nyama. Naomba nisomee tena Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4.
Nitasoma.
Naam.
Biblia inasema, maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Silaha zetu sio za mwili. Ukitafuta kupambana kwa mwili utaanguka vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na silaha za Mungu ni za ajabu sana. Sitakubali chochote kuniondoa kwa Yesu. Na wewe nakuombea kwa Mungu ya kwamba usikubali kitu chochote kikuondoe kwa Yesu. Ni imani sahihi. Kama ukikubali, ukiamini, ni imani sahihi na itahakikisha imekupeleka mpaka kwa Yesu kama ukikubali na kutii. Fanya maagizo yake, fanya sheria zake, Utaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huko siwezi kurudi tena. Nimegundua niko kwenye imani sahihi. Sasa ninaamua kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe amua kushinda. Na ninakwambia kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, si vya mwilini, viko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapigana kiroho. Silaha za Yesu ni za ajabu sana. Wakati mzee wangu naye akiwa ameokoka, mimi nimemtangulia kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kukawa na vita vikali sana, watu walikuwa wanarudi kumrudisha huko alikokuwa. Lakini tunamshukuru Mungu, tukawa tumesimama kweli, tukawa tunaomba sana. Tunaomba sana kwenye maombi kanisani, ibada za nyumbani tunafanya, tuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa tu kesho watu wanakuja kuwauliza, nyie mlienda kwa mganga gani? Mbona hapa kwenu hapangiliki? Sasa ni watu wamekuja kuwanga, wachawi wamekuja kuwanga, wanakuta ulinzi wa malaika wa mbinguni wamezunguka mahali pale. Mara wakute kuna waka moto, mara wakute watu weupe warefu wamezunguka. Kawa najiuliza, nakuja kutuuliza, namuuliza mzee, tuelekeze mganga wako ametushinda. Unagundua kumbe kuna watu walikuja kuwanga hapa usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifunuliwa wewe mtakatifu, ukiangalia ulinzi wa Mungu nao kuzunguka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vyetu sio vya mwili, hatupigani kimwili, kwa hatupigani kwa maneno, hatupigani kwa ya kuambiwa. Tumtazame Bwana, tuambie ya kufanya. Haleluya. Tupambane kiroho. Ibilisi atakaa pembeni. Mimi kuna watu wengi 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 wananiambiaga sana mambo ya kunitoa kwenye mstari. Nawaangalia, na mimi Mungu hakunijalia kuongea sana. Kuongea sana siwezi. Lakini nikinyamaza pia inaweza kawa ni majibu. Bwana sifiwe sana. Nikinyamaza inaweza kawa ni majibu pia. Kwa hiyo wanajikuta wameshachomoka, wako nyuma yangu. Haleluya. Nakuwa nimeshinda hilo. Sasa nisipompa majibu halafu sifanye lile analotaka, si unakuwa umejibiwa tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafuta mtu asiye kutafuta utaumia, kwa sababu utazunguka mwendo mrefu sana. Utazunguka sana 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 sana. Halafu huna pa kumpata, maana hakutafuti, wewe ndio unamtafuta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utaumia sana. Kwa hiyo shetani anapata hasara sana. Na wewe nakusihi, jitahidi kupambana ili uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona vita vyetu si vya kimwili. Hatupigane vita vya mwilini, tunapigana kiroho. Na nimesema kwamba silaha za Mungu ni za ajabu mno, hazionekani kwa macho haya ya nyama. Silaha za Mungu wanaziona watu wa rohoni, lakini pia zimeandikwa katika Efeso sura ile ya 6. Haleluya. Efeso sura ile ya 6. Unaweza ukatuwekea na mstari wa 12 ule. Sura ya 12.
Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunashindana si katika mwili, katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni mahali ambapo hatuwezi kuona kwa macho haya ya nyama. Tunakuwepo katika ulimwengu wa roho kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka kuta za Yeriko, kwa wale wanaosoma Biblia, ziliweza kuanguka kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walizunguka ukuta wakiwa wanafanyaje? Wanamsifu Mungu. Mambo ya ajabu sana. Na ukuta wa Yeriko unaambiwa haukuwa ukuta wa kawaida. Ni ukuta ambao ungeweza kujenga nyumba juu kwa upana wake. Na inasemekana hata nyumba ya Rahabu ilikuwa juu ya ukuta huo. Yule Rahabu kahaba aliyewahifadhi wapelelezi waliotumwa kupeleleza ile nchi, nasemekana ilikuwa juu ya ukuta ule. Kwa ule ukuta haukuwa wa kawaida, ulikuwa ukuta mpana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha ajabu, watu kwa kuimba na kufuata maelekezo ya Mungu kwamba zungukeni mara saba, ule ukuta utaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawacheka au unaweza ukamcheka aliyekwambia hivyo kwamba huu ukuta utabomoka kwa sababu ya sifa tu. Kuta usio ambao haupo hapa Tanzania, kuta ambao sio wa kawaida. Mtu anakuambia imba ubomoke. Si unaweza ukamcheka kama huna akili. Kama huna akili ya kimungu wala hauko rohoni, si unamcheka mtu wa namna hiyo? Bwana Yesu atusaidie sana. Tunamuona Naamani kama anamcheka Elisha alipomwambia kaoge Yordani, si ndio? Yaani silaha za Mungu ni silaha za ajabu sana. Sasa sisi tusitafute kushindana kimwili kwa kutazamana, Tusitafute kushindana kwa maneno yanayosikika. Tafuta kushindana katika ulimwengu wa roho ili upate kuwa mshindi. Amua mwenyewe kushindana katika ulimwengu wa roho ili uweze kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye utumishi, kila wakati uwe bize kumtafuta Bwana. Bwana atakuonekania. Haleluya, haleluya. Kama kuta za Yeriko zinaweza zikadondoka kwa namna hiyo, kwani ni kazi gani wamefanya? Sikuimba tu. Anayeshughulika ni Mungu. Mungu anapogundua tu kwamba hawa watu wameniamini, wamenikubali, Mungu anafanya, halafu mambo yanakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe ukiamua inakuwa rahisi, kwa sababu sio wewe unayefanya. Unamwambia aliye mkuu wa vitu vyote. Asubuhi tumejifunza Mungu ni Mungu mkuu aliyeumba vitu vyote. Chochote kilichopo ni cha kwake. Kwa hiyo unaweza kaamua kufanya vyovyote, ili mradi tu wewe umemkubali na kumwamini kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kutusomea mstari unaofuata hapo?
Asema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Basi simameni hali mmefungwa kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguuni utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza
Kuizima.
kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hizi silaha za ajabu sana ambazo zimeandikwa katika Waefeso sura hii ya 6, ni silaha za ajabu sana. Alafu ndo hatuzioni sasa kwenye ulimwengu wa mwili. Na yeyote aliyeamua kuwa mshindi ni lazima hakikishe hizi silaha anazivaa. Haleluya. Ndivyo Mungu ameshauri, ndivyo neno limeshauri, ili tuweze kushinda tunahakikisha tumezivaa hizi silaha. Haleluya. Kinyume na hapo utapigwa. Kinyume na hapo utapigwa. Hutakuwa na namna ya kujitetea. Tumeona silaha ya kwanza ni nini hapo? Silaha ya kweli kiunoni, si ndio? Silaha ya kwanza, silaha ya kweli kiunoni. Tunapaswa kuzivaa hizi silaha ili tuwe washindi. Na kuzivaa hizi silaha ni kuamua. Sio tu kwamba nitakutamkia vaa hizi silaha halafu bila wewe kuamua ikawezekana zikakuingia na ukazivaa. Sio rahisi, ni wewe unaamua. Ila Mungu wetu ameshatushauri namna hii, tuvae hizi ili tusije tukapata shida. Bwana asifiwe sana. Hizi silaha zipo kwa sababu yupo anayeweza kutuangamiza na ana nguvu. Yaani mwenye nguvu za kumshinda shetani ni Mungu peke yake. Lakini sisi hatuna nguvu za kumshinda shetani kama hatujazivaa silaha hizi ambazo ametuambia tuzivae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi hizi silaha tuzivae. Kwa mtu yeyote anayetaka kuwa mshindi, na atakuwa mshindi mpaka anakwenda mbinguni. Haleluya. Yeyote anayetaka kuwa mshindi lazima hakikisha anazivaa hizi silaha. Silaha ya kwanza tumeona kuvaa kweli kiunoni. Haleluya. Haleluya. Kuvaa kweli kiunoni. Mnaonaje watu mnaovaa mikanda? Yaani kweli kiunoni ni sawa na mkanda. Mkanda unaoshika hapa kiunoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kivaa mkanda suruali haiwezi kudondoka, si ndio? Kuna kuwa na wakati wa bahati mbaya, labda kishikizo hiki kinaweza kikakatika, lakini mkanda ukakusaidia kushikilia. Lakini mkanda sio tu kwa sababu ya suruali, mkanda unashika vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize wanajeshi kwa nini wanakuwa na mkanda mkubwa kiunoni. Manake kama mkanda haupo hawezi kupigana. Wewe utapigana huku umeshikilia nguo isidondoke. Kuna watu hawajavaa mikanda ya kiroho, na kuna vitu vingi vinadondoka kwa sababu hakuna mkanda ulioshikilia. Mambo mengi ya kiroho yanakudondoka kwa sababu hujavaa mkanda. Kwa hiyo kweli kiunoni Manake jitahidi uvae mkanda. Lakini kweli tunajua kwamba ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi uhakikishe unajijaza neno la Mungu ili likujae. Ni silaha pia. Bwana asifiwe sana. Huna neno la Mungu, kitakuja kitu chochote kitakuondoa kwenye mstari, utatoka kwenye line. Bwana Yesu atusaidie. Mkanda ni silaha pia. Wakati mwingine tunaona wanajeshi wakiutumia hata kupigia adui. Kwa mkanda ni wa muhimu sana. Mnaonaje mkanda ukiondoka alafu suruali kalegea, haiwezi kuleta raha wanaume, si ndio? Haiwezi kuleta raha. Utakuwa unaishi kwa usumbufu mkubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mkanda ni wa muhimu sana. Lakini ya pili nasema dirii ya haki kifuani. Dirii ya haki kifuani. Bwana Yesu asifiwe sana. Dirii ya haki kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe haki inakaa hapa kifuani. Manake mtu asiye haki sio mwaminifu pia, si ndio? Sio mwaminifu. Ukikosa uaminifu unaishi maisha gani? Maisha ya laana, sababu kila utakachokifanya kitakuwa sio. Usije ukashangaa hufanikiwi kwa sababu umekosa haki ndani yako. Usije ukaona mambo yako hayaendi ukashangaa, pengine ni kwa sababu umekosa haki ndani yako. Wewe sio mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jitahidi kuivaa hii silaha ya haki. Mtu yeyote mwenye haki, mtu yeyote atampenda. Nenda tu hata kazini uwe na haki. Wale unaowatumikia watakupenda kwa sababu wanajua hakuna kitakachoharibika kwako. Utajijengea watu wengi, marafiki wengi wanaokutumia kwa mafanikio zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kuwa na hii silaha ya haki. Manake ni uaminifu. Uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni silaha ambayo ibilisi hapati nafasi. Ukiwa nayo, ibilisi hana nafasi kwako. Atapita pembeni. Hii ni silaha. Lakini ya tatu anasema kufungiwa utayari kwa injili patayo amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufungiwa utayari kwenye miguu, uwe tayari kupeleka injili. Hii miguu iwe na utayari wa kupeleka injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe tayari kupeleka injili. Manake watu wasije wakaangamia, walipaswa waokolewe kwa kusikia injili ambayo Mungu amekutuma wewe, alafu wewe umekaa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni muhimu sana kuwa na kuvaa silaha hii. Lakini ya nne ni ngao ya imani. Ngao ya imani. Imani ni silaha muhimu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unasali halafu huna imani, kama unaomba halafu huna imani, ujue hakuna mafanikio. Katika Yakobo anasema unakuwa kama nini? Mtu anayeomba halafu hana imani anakuwa kama mawimbi, upepo unapeperusha kokote kule unakotaka, si ndio? Yaani unayumba yumba, huna mwelekeo. Ni kero kwa Mungu, wala hawezi kukusikia wala hawezi kupata kile unachokiomba kwa sababu huna imani. Anakupa uwe upokee nini? Upokelee wapi? Imani ni mikono ya kupokelea. Imani ni mikono ya kiroho ya kupokelea majibu kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huna imani, Mungu anaweka wapi hata kikuletea majibu? Unapaswa kuwa na imani. Unapaswa kumwamini Mungu ili anapokujibu uwe na mahali pa kupokelea. Ni mikono ya kupokelea. Unaonaje kama mtu anakupa kitu alafu wewe umekaa hivi hivi, au umekunjia mikono yako nyuma hivi? Wewe mwenyewe kwanza huwezi kujua kwamba umepewa kwa sababu hujapokea, lakini huku naomba halafu hujanyosha mikono ya kupokelea. Unakuwa mtu wa ajabu sana. Mungu anakushangaa. Kwa hiyo tunasisitizwa kuwa na imani. Hii ni silaha ambayo Mkristo unayemtarajia Bwana na unatarajia kitu kutoka kwa Bwana, basi uwe na imani. Haleluya. Lakini nasema chapeo namba 5, chapeo ya wokovu. Chapeo ya wokovu. Haleluya. Wokovu ni wa muhimu sana. Yesu alikuja akatufanyia wokovu. Tulikuwa tumepotea, akauacha utukufu juu, akaja duniani, akauvaa mwili, akatuokoa. Lakini cha ajabu, unaweza ukawa upo kanisani lakini hujaokoka, si ndio? Cha ajabu ni hicho kwamba umeshazisikia habari za Bwana, umeshamuelewa Yesu, umemuelewa tu lakini hujampokea. Halafu unakuwepo kanisani kama burudani. Unakuwepo kwenye makutaniko ya watu wanaoenda mbinguni, wewe hauendi. Wokovu hauna. Utakuwa mtu wa ajabu sana. Na Yesu atakucheka, atakushangaa. Anasema nimeenda kuandalia makao baada ya kumaliza kazi ya wokovu, ili nilipo nanyi muwepo. Alafu wewe utamani hata kusikia hayo makao yenyewe. Unayasikia unasema waache waende. Yesu atakushangaa sana. Kwa hiyo wokovu ni wa muhimu sana sana sana. Tunza wokovu wako. Bila wokovu hata hivi vyote, hizi silaha zote huwezi kuzipokea, kwa sababu hujamkubali yeye mwenyewe anayezitoa hizi silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anaweza akakaa ndani hajaokoka, ndani ya nyumba ya Mungu hajaokoka. Sasa wokovu tumeona ni chapeo, na ameeleza ni wokovu, chapeo ya wokovu. Maana yake ni kama ngao ya kujikinga, ya kujikinga na mishale ya adui. Unapokuwa umeokoka lazima utafute kujua yale yapasao wokovu wako ili utembee nayo. Haleluya. Haleluya. Hakikisha una uhakika wa wokovu wako. Bwana asifiwe.
Hakikisha una uhakika wa wokovu wako. Kuna mtu mwingine hana uhakika kwamba nimeokoka, hivi nimeokoka? Tena hajui hata siku aliyookoka. Kama hujui siku uliyookoka, na kweli utilie mashaka wokovu wako. Manake siku uliyookoka, wewe kama sio mtu ambaye umekulia kwenye nyumba za waliookoka halafu kasahau hata siku uliyookoka, na umekutana na Yesu kweli halafu kasahau, hebu jitathmini, jiulize kwamba mimi nimeokoka. Kama hujui, una sababu ya kujitathmini na kutilia mashaka wokovu wako ili uanze hatua mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kama umeokoka, lazima uonekane una mabadiliko. Huwezi kufanana na vile ulivyokuwa. Si umeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kufanana na vile, lazima tutofautishwe. Wokovu wetu tutofautishe kati ya watu waliookoka na wasiookoka. Lazima uwe na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko tunaimba njoni mtofautishe, njoni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Unaona hiyo eh? Ndivyo ilivyo. Watu waliookoka ni lazima wawe tofauti na wasiookoka. Huwezi kuwa na tabia zile zile alafu ukasema umeokoka. Hapana. Jitathmini uangalie kwamba umeokoka. Na kama ukigundua kitu, neno la Mungu la leo linakushauri amua kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kuwa mshindi. Ya mwisho ni upanga wa Roho. Upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Mtu uliyeokoka, mtu unayetamani kwenda mbinguni, lazima uwe na silaha hizi zote ambazo tumezisoma: upanga wa Roho, neno la Mungu, chapeo ya wokovu, lazima uwe nazo. Ndiyo inayoweza kusaidia kuweza kutembea salama katika safari ya wokovu wako, na hata Yesu akaja akakukuta uko tayari. Huwezi kuwa umeokoka afu kawa ni mtu mwenye mizaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mizaha. Mimi kuna watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, wanaitwa kina nani? Mabinamu. Maana yake watu gani? Watani. Sasa mimi kwa kuepuka hilo, wanaume wa watoto ambao wanazaliwa na mjomba na shangazi, wanaume wote na waita, kama ni wa kiume na waita wadogo zangu, kaka zangu. Mimi simuiti mtu binamu kwa sababu nilishajua binamu ni mtani, si ndio? Sipendagi utani mimi. Utani ni mzaha, sio mzaha. Zaburi anasemaje? Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani na sheria ya Bwana, na yeye huitafakari. Unapoambiwa heri, nani huyu anasema? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Wasio haki, wenye mizaha wote.
Mungu anasema heri yule asiyefungamana na hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale watani hao wa binamu hao, na wao wakinielewa wananiita kaka, wengine wananiita mdogo wangu, hivyo hivyo wakishanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna utani pia wa makabila. Utani una madhara. Utani una madhara. Na mimi naona ni dhambi utani. Hata neno linasema ni dhambi. Zamani tulikuwa tunacheza karata, hizi karata hizi. Sasa kwenye karata kuna le na seti. Le ni bwana, seti ni bibi, si ndio? Sasa bahati mbaya huyo mwenye seti huyo, maana mwenye bibi ajichanganye apite karibu na mwenye bwana ambaye ni le, manake amemuoa. Sasa hapa kuna aliyejichanganya mwenye bibi ni mwanaume mwenzako, alafu wewe una bwana, anapiga bibi na unapiga bwana. Tayari huyu bwana anakuwa mnyonge hata kama ni mwanaume. Nimekuoa leo, utanichotea maji leo. Si dhambi hizo eh? Mnafagilia dhambi. Nacheza bao, nakusanya hapa hii nyumba yangu, alafu kiangalia huna nyumba. Uongo mtupu, uongo, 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 uongo ndio unazunguka pale. Uongo, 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 uongo. Vya hovyo hovyo tu. Kwa hiyo mimi sipendi mizaha. Na kushauri na wewe, sipende mizaha, umeokoka. Haleluya. Mtu aliyeokoka hivyo vyote ni dhambi. Si mnapenda mipira, mnajua maneno mnayoongea, mnaona ni sawa. Angalieni roho ya mpira ilivyowaiva vizuri mpaka mnakaribia kuzaa watoto wa mipira. Mnaona ni sawa kuliko kumpenda Mungu, kuliko kumuongea Mungu midomoni mwenu. Nakuta kitoto kidogo kinajua kila jambo la mpira. Tayari hicho unafikiri kimezaliwa na nani hicho? Si mimba zimetungwa zikazaliwa. Mungu atusaidie sana. Hapa sijui kama kuna mpira, kuna wengine wanaona kama tunachelewa. Sijui leo kama kuna mpira. Mungu atusaidie sana. Hizo roho zichomoke mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Hazina maana, hazitawapeleka kokote zaidi ya kuwaangusha na kuangamiza. Achaneni nazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Katika haya yote tuliyojifunza, ni mtu mwenyewe kuamua. Unaamua kuwa mshindi. Unashinda kile ambacho kilikuwa kimekushinda. Fanya mazoezi. Hata kama ulikuwa umeshindiwa mbali, amua. Bwana ataona nia yako, atakurudishia nguvu ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.